Umletee ibada. So kanisa ni mahali pa mwanadamu pa kufanya ibada. Tunaelewana, George? Unapocheza hiyo mziki yako, usiifanye maana uko na skills, wacha ikuwe ni ibada kwako. Na hapa ndipo unakutaka kuna watu kanisani, mtu anakaa kanisa miaka 5, miaka 10. Ukimuuliza hii kanisa ni neema gani imeleta juu ya maisha yako, haya madhabahu yameleta neema gani in your life, hana. Yeye ataishi kukuambia mimi ni wa kanisa hili, lakini ukijaribu kutafuta the fruits za Mungu, hata akisema ni hiyo kanisa, hakuna. Ana struggle kama wale wengine, anakosa chakula kama watu wale wengine, anakosa rent kama watu wale wengine, ana auctionio kama watu wale wengine. Kwa nini? Kumekosekana neema ya madhabahu ndani ya maisha yake. Madhabahu hutuletea kitu inaitwa neema. Neema ni nini? Grace. Grace, it is the power of God that enables us to reflect or to live a godly lifestyle. Remember in Genesis, Mungu akasema aje? Let us create a man carry our own image, a man after our own image, a man after our own character, a man after our own lifestyle, a man after our own nature. So the work of the grace, when the God's grace inakuja juu ya maisha yako, it transform you. Unaanza kuishi maisha kama ya Mungu, unaongea kama Mungu, unatembea kama Mungu. Ukiguza maisha ya mtu hivi anasema, oh, ne guy, wewe unatembeaga na Mungu. But the Christians of today, unakuta hawana hiyo impact. Tuko wengi kanisani, but we are missing that impact ya Yesu, which is the grace. Kanisa ama madhabahu ya Mungu yanapokuja mahali, huwa inatuletea neema ya kutupea nature ya kiungu. Juzi nilikuwa naongea na mtu mwingine, nikamwambia wakati niliokoka mimi nikiwa I think na miezi kama 5 hivi katika wokovu ama 3, tukafundishwa kitu moja, defilement yenye huwa inakuja inaletwa na wadada. Sasa tukaitwa wadugu, tukaambiwa wadada wanaweza kukunajisi na upoteze anointing na upoteze Yesu. Nao wadada the other side wakaambiwa katika semina yao, wadugu wanaweza fanya upoteze ukokovu, upoteze Yesu na neema. Sasa tukakuja George tukiwa very solid, tumeambiwa wadada wanapotezaga anointing. Sasa tukaitwa kesha. Sasa penye nilikuwa nimekaa hivi, kuna msichana wa full gospel. Mimi nimelelewa katika misingi in my youth time, nimelelewa katika misingi ya full gospel. Sasa tumekaa kwa kesha imejaa, watu wamesimama, wengine wamekaa chini, watu tu ni hivi. Sasa dada mmoja alikuwa anaitwa Wanjiku, akipita hivi tulikuwa tunamuita she, akipita hivi akanigusa na matiti yake hivi. George, nilisikia so defiled mpaka the following day nikaenda kutafuta pastor. Nikamwambia Pastor Matthew, hebu niambie, anakuwa hapa Kitengela, mwenye anakuwa na church inaitwa Yellow Tent. Ndiye alikuwa my pastor that time wa youth. Nikamwambia pastor, nikuulize, mtu akiguzwa hivi na matiti ya dada akipita hivi anaweza kukunajisi? Maana ninasikia nimenajisika. Kwa nini? Kwa yale ule msingi tuliowekwa ndani yetu, msingi wa kuogopa dhambi. That's the point. Kanisa ni mahali pa kuleta transformation. Kama ulikuwa mwenye dhambi, unaanza kuogopa dhambi. George, Bwana asifiwe. Unakuta siku hizi watu wanaenda kesha, tukitoka kesha sisi wote tunaenda kwa nau. George wanaenda kwa nau na wametoka ke. Sasa what do you expect? What do you expect, Tabitha? George aende kwa nau, wametoka kesha hapa, alafu tena atoke asubuhi saa 5. George, Bwana asifiwe. Anointing itakuwa imeguzwa ama itakuwa imeguzwa? Defilement itakuwa imepatikana ama itakuwa imepatikana? Mama, unanielewa? Hiki Kiingereza cha Wakenya si unakielewa?
Yes. Hakikuletwa na Trump. Hiki kilikuja hapa, kilitukuta hapa. Sasa tunagonganaga nakio vizuri vizuri. Sasa nikaambia Reverend Matthew, ninasikia nimenajisika. Yeye akaona huyu ni mtu ambaye ameamua ndani ya maisha yake kumfuata Yesu. Kanisa si mahali pa sisi tujae, tuitanishagwe na mahali hiyo kanisa iko na watu wengi. Nikikufa nitazikwa vizuri na wao. Wacha nikuambie, hata kama hauna kanisa, ukikufa bado utazikwa tu, hakutakosa mapasta wa kukuzika hata ukikosa kanisa. Tunaelewana? Sio kanisa huzika mtu, unazika kwa maana umekufa. So hata kanjo inaweza kuzika wewe, bora uzikwe. So wacha kuendaga kanisa so that ati wakati wako ukipata mashida utasaidiwa. Let me tell you something. Hakuna kanisa husaidia mtu wakati ako na mashida. Mungu ndiye husaidia mtu wakati mashida imekuja. For the Bible says, the book of Isaiah 59 mstari wake wa 19 inasema hivi, when the enemy shall come in like a flood, wakati adui atakuja kama gharika, the Spirit of God, Roho wa Mungu, will raise a standard against him. So hii mambo ya kukaa kanisa so that nisaidiwe, hautasaidiwa. Mwenye husaidia watu wakati mashida inakuja ni Mungu, huinua standard. Wakati nilijua hivyo, Tabitha, nilipojua ya kwamba Mungu ndiye hunisaidia, mimi sing'ang'anagi. Hii kanisa nimeita watu wengi, marafiki wangu, hey, nipeeni support, hey, kujeni. I think 2 or 3 or 4 ndio alinipea support, 2 or 3. Lakini kanisa imeenda. Mungu amegenerate system. Mtu anipigia simu akiwa US, man of God, nimesikia tu nikiwa nimeomba, Mungu ananiambia nikurushie 10,000. Na hanijui, ameniona for the first time TikTok or Facebook. My brothers and my sisters, katika msingi wa kanisa, Yesu ndiye hutusaidia mashida zetu. Yesu ndiye hututetea. So kanisa ni mahali ambapo sisi huwa tunaenda tunakutana na Yesu. George, wacha nikwambie, wakati I was preparing myself to get married, tulikuwa wanayouth wengi. Mimi nikawaambia mimi sitafanya fundraising hii ya itakuwa atia? Hii fundraising vijana wanafanyaga wakati wa harusi. Eh? Yes, pre-wedding. Nikawaambia sitafanya pre-wedding. Sitafanya hiyo fundraising. Sijui ati vijana wa Full Gospel na wa KAG na sijui na wa Word of Faith watakuja juu naendaga yao. Nikawaambia mimi sitakuja yenu. Hiyo siku mtakuwa mnafanya mambo yenu na mimi nitakuwa natafuta mahali ya kwenda kuhubiri. Nikahubiri. Wakati wangu ulipofika wa kuoa, hakuna mtu alinipea dowry na sikuwaita na hawakujua nikioa, walijua harusi imeshatendeka na nimepata mke. Maana sikuchanga, lakini Mungu aliinulia watu. One man, nikamwombea akiwa na mashida, one man akaleta great transformation in my life. Why? Because I understood that the church ya Mungu ni mahali ambapo tunaendaga tunapata encounter na Mungu. Kanisa ama madhabahu ni mahali ambapo sisi tunaendaga tunakutana na the spiritual being, tunakutana nayo. Spiritual being hiyo inaitwa Mungu. Mungu ni roho, na maandiko yanasema wanaomwabudu watamwabudu kwa roho na nini? Na kweli. So kanisa ni spirit ama kanisa ni roho. So ukikuja hapa na ile mindset yako ya mwanadamu, you will miss a lot. Ukienda kanisani hata uko kwenu, ukirudi uko kwenu, ukienda tu na ile normal mind, you will miss a lot. Utatoka na kusema, na mzee ya kanisa leo alisema tutoe pesa ya mchango, na pastor alihubiri aje? Tulicheka tu, alisema aje? Hata haukumbuki. Kwa nini? Ulienda physical, haukuenda roho. An altar is a place where spirits, the spirit man huwa ana connect na the spirit being, the spirit God. Hapa tumekuja kukuunganisha wewe, roho yako Kuiunganisha na ulimwengu wako wa rohoni. Jacob in the book of Genesis akaenda mahali usiku amelala, ni kichakani, mahali ambapo alilala. What the Bible says, Bible inasema kwamba alipolala akaota ya kwamba mbingu imefunguka na veranda imeshuka, malaika wanapanda na wanashuka. Akasema aje alipoamuka, oh, sikuwa ninajua ya kwamba nimelala katika marango ya Bwana. Kanisa sio physical, kanisa ni roho. Jacob hakuwa na pasta wake hapo, lakini alipofika mahali pale, babu yake ambaye alikuwa anaitwa Abraham alikuwa amepitia hapo, akajenga madhabahu, akamtolea Mungu sadaka, Mungu akateua mahali pale. Alipofika pale, what happened? Mbingu ilimfungukia. Kanisa ama katika madhabahu ya Mungu ni mahali ambapo unafaa unaenda, mbingu inakufungukia. Kanisa si mahali pa kwenda kujuana na kupata marafiki wengi. Nataka kuoa, unaenda unajificha kanisa. Nataka kuolewa, unaenda unajificha kanisa. Kanisa ni mahali ambapo mbingu inafaa iwe inakufungukia. So this morning or this afternoon, ninakuombea tunapoweka mahali hapa wakfu, utoke hapa mbingu kama imekufungukia. Utoke ukisemaga sikuwa ninajua, kama Yakobo alisema, oh, sikuwa ninajua ya kwamba nimelala, nimekaa katika marango ya Bwana. Leo ninakuombea unapotoka hapa utoke ukisemaga nilikaa katika marango ya Bwana na kansa ikaniishia. Nilikaa katika marango ya Bwana na madeni niliyokuwa nayo ikaniishia. Nilikaa katika marango ya Bwana na magonjwa niliyokuwa nayo ikaisha. Nilikaa katika marango ya Bwana na matatizo na kilio na huzuni na maombolezo nilikuwa nayo ndani ya moyo yakaisha. Why? Nilikutana na marango ya Bwana katika madhabahuni mwake. Na kuombea unapotoka mahali hapa, mbingu ikufungukie. Umeimba mahali kwingi Tabitha, umesimama kwa madhabahu mengi, lakini hii itakuwa unique kwako. George, hii utakuwa unasema niliendaga kwa apostle mmoja tu, and from that time my life ikachange. Hii breakthrough mnaniona niko nayo, kuna mahali niliitoa. Paul alikuwa anahubiri miaka mingi, 17 good years anahubiri tu na hakuna any impact tulikuwa tunasikia. Siku moja akakutana na one man alikuwa anaitwa Barnabas, akamwambia si twende katika ushirika mwingine, sisi huwa tunaenda. Bible inasema alipokanyanga mahali pale, akakaa mahali pale for one year. Kutoka hapo tukaanza kusikia Paul alifufua wafu. But for 17 years hakuna mahali tunasikia alifufua wafu, and he was still preaching. Kama ni mwimbaji alikuwa tu anaimba, but alikutana na one man, one man, and I pray I be your one man. I pray that I be your one man. Alipokutana na Barnabas, Barnabas akamwambia twende ushirika mahali hapo huwa tunamwabudu Bwana, hapo huwa tunaomba. Alipofika katika hiyo madhabahu, Bible inasema alikaa one year. After one year tukasikia ameandika kitabu kinaitwa Corinthians First and Second. Akaanza kutembea, watu wanakuja kesha, wanakufa, anafufua. Mbeleni walikuwa wanaenda kesha, wakikufa anawaambia tuzike. This time round wamekufa, amesema hatuziki, tunafufua. One year. I pray for you, Madison. Today ikuwe ni your one year. Today ikuwe ni that one year. Wewe kukaa those minutes umekaa hapa, Mungu azihesabu like we are one year. Ukitoka hapa, ukishika microphone kama ni kuimba, viwete wanatembea, visii wanasikia, vipofu wanaona, wenda wazimu wanafunguliwa. Ukitoka hapa, kama kwenu kulikuwa na utasa, iyeyuke from today. One time I was preaching in a certain high school. I was just preaching to those students.
Kawaida tu, nikawa tu nahubiri. Msichana mmoja alikuwa anaitwa Miriam, akaniambia tu nimpatie tai yangu tu aende nyumbani nayo kwao Murang'a, atanirudishia. Nikampatia tai. Alipoenda nayo tai, shosho yake hakuwa naongea, alikuwa amepotea sauti, alikuwa amepotea macho, haoni na haongei. Alipoingia mahali pale, akaguza shosho yake na tai yangu, masikio yakafunguka, akaongea. True testimony. Tena nikihubiri hapa hapa ka Murang'a Gakurwe, nimehubiri watu wameng'adhia kusema amen kwa crusade. Kijana nikaambia Mungu, show me a sign that you are with me. Kijana mmoja tu akakuja katika hiyo crusade, akaandika kanote, amepotea shule ya hawa watu the deaf and the hawasikiagi na waongeagi, sijui Murang'a, na anataka tumsaidie na fare ya kutoka hapo aende wapi? Kwao Machakos. Hey, mimi nikupea fare na umekuja hausikii na hauongei, gohe fare wajeri maheni. Nikasema niletee huyo kijana. Akaletwa mbele ya watu, nikamweka vidole kwa masikio. Father, in Jesus name, I start as another God ndani ya maisha huyu mtu. I create new eardrums. Huh? Huh? Okay, so kama unaweza sikia, unaweza fanya nini? Ongea. Father, in Jesus name, nampatia new zitakuwa vocals. View vocals in Jesus name. Unaitwa nani? Peter. Akashout. Nikamwambia kuja, wacha tu balance. Venye una balance hivi, nikamwambia wacha tuweke kuilesa hizi sauti yako. Watu wakacheka tu, nikamwombea, nikamwambia tumekupea kuilesa za vocals. What's your name? My name is Peter. Unasomea wapi? Sijui shule gani. Kwenu ni wapi? Machakos. Ulikuwa unataka nini? Fare, nilikuwa nimemiss my mother, nimepotea shule. Sasa tukipigia mama yake simu asikie mtoto wake anaongea, atatuma fare ama atatuma fare? Wewe unadhani hata mimi nilirudi nyumbani bila kitu? Nilirudi mpaka na hiyo fare huyo kijana. Why? Because the grace. Kanisani ni mahali ambapo tunaendaga kupokea neema. One day tukiwa hapa Keno, tumefungua church, mama mmoja amekuja, amekuwa na issue ya bleeding. Hiyo testimony, it is in our YouTube, it is in our TikTok. Juzi tumeirepeat mahali pale. Amekuwa na bleeding I think of 4, 3, 5 to 6 years. Bleeding non-stop. Ameenda mpaka kwa madivina, ameenda kwa waganga. She told us. Alipokuja tu, one day I prayed for that woman. It was on Wednesday. The following Sunday alikuja akiwa clean. Mpaka mama wengine nikamwambia si mwende basi mconfirm kama, maana alikuwa na change diapers, inaitwaje, whatever. Bwana asifiwe wadada. Bwana atukuzwe. So akasema I'm okay. Up to date she is okay. One lady hakuwa naona, alikuwa na to watch on TikTok. Venye my brother huwa amenifuata on TikTok. Macho ilikuwa naona all colors gray. Gray, all colors. Hakuwa naona kitu ingine, hakuwa anajua black, white and indigo. Yet alikuwa one color, gray. She came after the service. Tulikuwa tumemaliza ibada, tulikuwa hapa Thika, tumemaliza ibada, tumemaliza kila kitu, tumeshare the grace. Akaingia. We prayed for her. Akaona. That testimony is on our YouTube, on our TikTok. Enda hapo, iko hapo. Akaona huyu ni nani, brown na hii chocolate, na mimi akaniambia, aliniambia mimi ni I think ni dark green or dark whatever. Iko hapo, utaisikiza. Why? Because there is grace. In church we receive grace. Tikuhujia hujagia wega brother that you have been following me. It is the grace. There are so many pastors ungekuwa unasikiza TikTok, but there is grace. I pray for you today that you may receive grace. Leo, what is grace? Grace, it is the power of God that works on our behalf. Hatujipiganiagi, hatujiteteagi. Unasikia tu mtu alikupoint hivi, mwenye alikufuruga akakufanya hivi, ako wapi? Unaambia unajua George mwenye alikufanya hivi siku nyingine hapa kwa soko, yes. Yake Kenyatta anafanya nini? Ati aligojekaga. Si ugonjwa, ni discipline.
Ya kupoint mtu wa grace huwa zinasimama na kukutetea wakati wachawi na waganga wanainuka na kukulaani na kukukasi. Grace inasimama inasema uncursable. Wana wa Israeli walizaliwa katika huu msingi wa madhabahu inayoitwa kanisa la Kristo. Balaam na Balak wakasema watawalaani, akapewa pesa kuhani Arawani. Alipokuwa anaenda kutamka, anasikia akiwaambia mtawanyike, anawaambia muongezeke, mkuwe akitaka kusema mkuwe maskini, anasema na mkuwe matajiri. Why? The grace ya Mungu ambao ndio the power of God that works on my behalf ilikuwa juu ya wana wa Israeli. Mpaka mwenye kuwa amelipa huyu kuhani akamwambia, kwa nini wabariki na unafaa kuwalaani? Akamwambia aje, hauwezi laani mwenye Mungu amebariki. Ni katika madhabahu ya Mungu huwa tunapokea neema ya kubarikiwa, sio juhudi zetu. Jacob alikuwa tu ni mtu wa kawaida. Jacob alikuwa tu ni mtu wa kutafuta maisha kama watu wale wengine. Alikuwa ni hasra mwingine. Lakini alipoingia katika, sasa ameingia katika kufanya biashara na Laban. Akamwambia sasa tufanye biashara. Biashara gani? Mbuzi wenye watakuwa black and white ni wangu, wenye watakuwa plain ni wako. Soma Bible inasema aje? Alipoenda akalala, akaota mbingu imefunguka na malaika wakamuonyesha siri ya kufanya biashara. Wakamwambia chukua matawi haya, chukua majani haya, weka katika. Wewe mwanabiashara uko mahali hapa, you don't need kwenda kudanganywa tabia tuwekelee kitambaa hapa, nyota yako imepotea. Mara kunywa maji haya, mara kunywa anointing oil. Anointing oil si ya kukunywa, inaitwa anoint, sio drinking oil. Ati unaambiwa kunywa maji, weka kwa glasi, kunywa maji. No, no, you don't need those nonsense. You need the grace. Jacob, neema iliposhuka, ninataka kuleta pointi gani? Kanisa ama madhabahu ni mahali ambapo huwa tunaenda tuna connect the natural, ina connect na the supernatural. Ikiconnect na the supernatural, the life ya hiyo natural inabadilika. Jacob maisha yake ilibadilika alipo connect na the supernatural. Akaanza kufanya biashara yake tu polepole, anauza simiti, anauza mchanga, anashona watu nywele, anafanya ukulima, anafanya sijui nini. Hapo tu akaanza kuconnect na the right. I pray for you, Mungu akupatie divine grace yenye itakuwa inakupatia idea to connect with the right customers. Kuna mtu tu anaweza kuja kwako umshuke nywele, kumbe huyo mtu amekuja umshuke nywele, amekuja kufunga biashara yako na pesa zake. Anasema mimi ndio wako wa mwisho kufunga nywele na utafunga mwezi huu. The reason Wairimu nilikuja kwako ukanitengeneza makucha, sikuwa nakuja ati juu nilikuwa na makucha kubwa, hata wewe ulishuhudia. Nilikuja kusema kama nimekuja hapa usaidike, ufaidike, uconnect na the right people. Bwana asifiwe. We do. Kanisa ni mahali ambapo huwa tunaenda tuna connect prophetically unabii wetu, maisha yenye Mungu alikuwa amesema tukue, tunaenda tuna connect, tunaanza kufanyika. Watu wengine hapa, kama haungeenda kanisani leo hii ungekuwa umekufa, leo hii ungekuwa umenyongwa, leo hii tungekuwa kusema tukaona mama amekuja hapa akawekelea maji ya ugali, mimi nikadhani ni maji ya ugali, kumbe ilikuwa maji ya kunicho. Lakini because hiyo siku ulienda kanisa, pastor huyo akasema kutoka leo be protected. Au akasema tu kikawaida tu amen. Lakini malaika wakachukua hiyo amen seriously. That's why you are living today. Kuna hiyo the same same gari uliingia iliangusha watu mahali fulani. Hiyo siku ilitoboka mguu, lakini wewe wakati uliingia, the prophet wa malaika wa Mungu wakasimama na wewe. Kanisa ni mahali sisi huwa tunaenda tunatoa sadaka zetu, ama madhabahu ni haya. Madhabahu ni mahali ambapo mwanadamu huenda humtolea Mungu wake sadaka zake.
Kwa hivyo madhabahuni ni mahali ambapo sisi huwa tunaenda kunatoa sadaka zetu kwa Mungu huyu wetu. Unajua nao watu wanasikia jina sadaka imetajwa, wanaanza kusikia dizo dizo zinakuja, maana hawatakagi, maana ni mapepo huwa inafunga watu. Katika madhabahuni, hapo ndipo sisi huwa tunaenda tunafanya ibada, tuna make agreement, tuna make covenant na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Maisha yako haiwezi toboa bila wewe kuwa na madhabahu. Either ukuwe na madhabahu ya wachawi, ya madivaina, ya shetani, aina yote ya shetani, ama ukuwe na madhabahu ya Mungu. Madhabahu zinakuwaga mbili. Watu hawa wote, walevi, wasio walevi, walio kanisani, wanao watch kwa TV, wanaokaa nyumbani, mtu asikudanganya. Hata mwenye anasemaga mimi nasemaga kanisa ni roho. Hata huyo anasemaga kanisa ni roho. Madhabahu zinakuwaga mbili. Either you are controlled na madhabahu ya shetani ama ya Mungu. Wewe kuwa hapa unaniangalia hivi, kuna madhabahu inaongea ndani yako. Madhabahu ndiyo hucontrol mioyo ya watu. Madhabahu ndio humanipulate mind za watu. Madhabahu ndio huwa ina dictate watu watakaa aje, watakula aje. Ile chakula ulikula, ulikula because there is an altar that is speaking behind you. Vyenye umevaa, umevaa hivyo maana there is an altar behind you inakusukuma, inakuambia vaa hivi. Angalia watu wanapoenda katika party, wanavaa nguo gani? Utakuta watu na suti huko, watu wa siku ya party, tuguo twingine. Bwana asifiwe. Si unatujua waelimu, Bwana atukuzwe. Tuguo tungine fani fani. Kwa nini? Hiyo madhabahu inaongea hapo. Zingine ni madhabahu tu ya party, lakini it is speaking immorality. Inakwambia vaa leo, leo usivae, inaitwaje? Kamisi, ama usivae dress ina nini vizuri, vaa dress inakaa hivi. The reason unakuta si ati unajua hii generation ni mbaya, wanavaa venye wanavaa, at their dress their choice, wanavaa tunguo tungine tunafika hapa. Unakuta mtu hata wakati upepo inakuja anatembea hivi. Today I was watching my cousin, I was expecting atakuja hapa. Nimemwona ametupigia, ameweka ka video, ako hapa Kasarani, ameweka ka video kakitembea na slow motion. Na nikaona anatembea vizuri, lakini kitu moja nikaanza kuangalia amevaa aje. Nikaona ka upepo kamekuja, ameanza kushika nguo. All of a sudden wakaenda kwa mahali ati wanaanza kuworship. Nikajiuliza hii ni worship gani? Hii worship haiwaambii vyenye wanavaa kuvaa, kwani anashikilia nguo? Maana madhabahu yenye imempeleka huko, it is talking rust. Hivi unaona watu wanavaa manguo fani fani, ni madhabahu ya rust. Bwana atukuzwe. Juzi tulikuwa mahali kuhubiri, nikahubiri nikasema madhabahu ya rust ikiwa ndani yako inakufanyaga unaongea uongo. Pastor Muyu akaniambia, Gai, na niguo tuona kasichana hapa kanisani na nikarida kaongo kama kitu ingine. Hata jana tulikuwa mkutano na yeye tukamwambia wacha kutudanganya sasa. Na mimi nimekuja hiyo usiku nimeongea about uongo. Mpaka pastor yake akaniambia, Apostle, leo hata umeongea na Mungu. Tuna kasichana hapa aka kanaitwa Tabi. Nikaongo kana tudanganyaga mpaka simu niambie nikaongeleshe. Akaniambia hiyo mahubiri imetosha. Sasa pastor yake akaenda akakaambia, si umesikia? Jana tulikuwa na mkutano na wewe tukakwambia wacha kutudanganya. Akasema huyu pastor anakujua? Hapana. Ameongea mambo ya uongo, waachana na uo. Madhabahu maovu yakiwa ndani yako ndiyo yatadictate mpaka vyenye utaongea. Ni madhabahu hufanya sisi tunaongea. Wakati nilikuja hapa, huyu mama hakuwa ananijua. The following day anaota na mimi. Ninafanya kazi, niko kwa bahari peke yangu tu. Mpaka hakuna mtu wa kunisaidia. Na si ati sina marafiki, si ati sina wana, lakini wanang'adhi. Mungu anamwambia huyo mtu ako peke yake. Lakini hata kama ako peke yake anatoboa tu.
Mungu akamuonyesha amenipatia mtu mwingine anisaidia hapa. In another word, Mungu alikuwa anasema hata akikosa wasaidizi wenye ana expect, Mungu atanipea wasaidizi from other channels. Mimi nakuombea unapoenda mahali, Mungu apatie watu ndoto zako. Waote wakikupea manyumba, waote wakikupea magari. Apostle Maina Ng'ang'a wa Neno Evangelism, siku moja amepiga gitaa hivi, amepiga gitaa wakiwa na Bishop Muturi, akiongea tu hivi, Mungu akamwambia pea Apostle gari. Apostle, Bwana asifiwe, Mungu ameniambia nikupea gari. Asubuhi the following day I was there. Sasa wewe unapigaga keyboard, lakini hakuna mtu huwa anasikia ikiwa na furu aseme huyo wacha nimnunulie shati. Wewe unauza tu biashara, lakini hakuna mtu anakujaga ana connect, na unauziaga Wakristo. Na wengine ni givers, anaweza kukupea 10,000. Wajali mmoja ingekuwa ngiri ikumi, si utaongezea kwa biashara? Utanunua hii na hii na hii. Biashara imepanda ama haijapanda? Lakini because una connect na the wrong altar and the wrong people, inakupatia wrong people. Bwana asifiwe. Mimi nakuombea siku ya leo, unapotoka mahali hapa, uunganishwe na madhabahu ya mbinguni. Kuanzia leo, ukiconnect, uconnect na the right people in your life, the right friends. Ukiitwa kufanya biashara, ufanye biashara with the right people. Watakao kuja kununua kwa duka yako, hata kama sio wajaokoka. Wenye watakuja kwa saruni yako, hata kama wajaokoka, but biblically and spiritually they were ordained na Mungu wakuwe baraka kwako. To kanitha wothe tabiri yako ina ingine, usimame hivi, ukisimama tu hivi, umesikia venye nimetuambia, nimesuguka, nimepotea direction. Bwana asifiwe. Uende tu uimbe wimbo mmoja tu, ama mtu mwingine akusikie tu kwa YouTube hivyo vyenye mimi nilikusikia nikakupenda na nikasema utakuwa mwimbaji wa kwanza kwa hii madhabahu. Niko na waimbaji wengi marafiki wangu, mbona sikuwaita? Kwa nini sikuwaita? I needed you so that I bring transformation in your life. Natangaza kama mtumishi wako nimepaweka wakfu in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit, in the name of the Father. Nimetangaza, nimepaweka wakfu pakuwe madhabahu yako, wote wakiwa wagonjwa, magonjwa ya mioyo, magonjwa ya mwili, magonjwa ya mawazo, magonjwa ya economy, wakifika hapa wanapona instant in the mighty name of Jesus. Bwana wangu na Mungu wangu, kwa mafuta haya ninakuwekea mahali hapa wakfu, ambapo ni mahali ambapo watu wako watakuwa na kutolea sadaka zao. Wakizitoa Bwana, mali yao inaitwa sadaka kwako. Nateua mahali hapa in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit, pakuwe ni mahali pa watu wa Mungu kumtolea sadaka zao, na sadaka yote itakayoletwa katika madhabahu haya, aidha ni sadaka ya shukurani, sadaka ya upendo, sadaka ya thanksgiving, sadaka ya fungu la kumi, ama any manner of sacrifice or offering, Baba yangu itakubalika, itachomwa na moto wa madhabahu, itakubalika mbele zako katika jina la Yesu. My God and my Father, mimi kama kuhani wa madhabahu haya nimeweka wakfu mahali hapa pakiwa mahali pa kutoa sadaka katika jina la Yesu. Tutatoa sadaka zetu hapa Bwana, zitakubalika mbinguni. Tutatoa sadaka zetu hapa Bwana, sadaka za ahadi, sadaka za shukurani, sadaka za dhambi, sadaka za aina yote, na utazikubali. My Father and my God, ninatangaza wote waliokuja mahali hapa kushuhudia kwamba hapa pamefunguliwa madhabahu, natangaza kuanzia leo, let their lives be never the same again, katika jina la Yesu. Kwa ajili ya wao, vyenye ulimwambia Musa, atakaye kanyanga mahali ambapo umeweka mafuta atakuwa holy na atabarikiwa. Kwa ajili ya wao kukanyanga hapa, nimetangaza in the name of the Father, in the name of the Son, In the name of the Holy Spirit, ya kwamba hakuna mtu atakayetoka katika madhabahu haya jinsi alivyokuja tena, in the name of Jesus. Na sasa Baba wetu na Mungu wetu, nimekuwekea mahali hapa wakfu uweze kuja kushuka na kukutana na watu wako. Kuna haya maombi yameinuliwa na huyu ndugu, kuna haya maombi yameinuliwa na huyu mama, kutana nayo, kutana nayo. Kuna hichi kilio kimeinuliwa na huyu mama na hawa watoto, kutana na wao from now henceforth in Jesus name. Baba yangu na Mungu wangu, madhabahu haya yatumie kunyamazisha madhabahu yote inayoongea kinyume na ufalme wako, madhabahu ya Freemason, madhabahu ya divination, madhabahu ya Illuminati, madhabahu ya diviners, madhabahu ya waganga, madhabahu ya false prophets. May this altar iweze kuinua pembe yake over them and dominate over them in the name of Jesus. I declare, I declare madhabahu haya yatatumika kubadilisha maisha ya wengi in Jesus name. Amen, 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 amen. Sasa tumeweka mahali hapa wakfu, tushangilie.